Kwa majina naitwa Auni Chilamula, ni wakili wa serikali. Leo katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kinondoni kulikuwa kuna shauri moja la uhujumu uchumi la Jamhuri dhidi ya Frank Henry Charles Kagale. Kesi hii ilikuja kwa ajili ya uamuzi na uamuzi umefanikiwa kutoka leo. Kwa upande wa Jamhuri ulikuwa unawakilishwa na wakili Auni Chilamula, Medarakini Emmanuel, Dickson Swai pamoja na John Mwakifuna. Baada ya kutoa uamuzi, mahakama imemkuta hatiani mshtakiwa Frank Henry Charles Kagale kwa makosa manne. Kosa la kutoa risiti zenye taarifa za uongo za EFD, kosa la pili la kusababisha hasara kwa mamlaka au kwa serikali ya zaidi ya shilingi milioni 971,977,000 na pointi. Kosa jingine ni kupotosha mfumo wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kosa la mwisho ni kukwepa kodi kwa njia ya udanganyifu. Kwenye hukumu hiyo mahakama imemkuta hatiani na kutoa amri mshtakiwa huyo kwenda gerezani kwa kifungo cha miaka 20 kwa kosa la kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 971. Ila pia kwa makosa mengine ikiwemo hilo la kutoa risiti zenye taarifa ya uongo na kukwepa kodi, iliamuru kwenda gerezani kwa kifungo cha miaka 3. Nipende kuwakumbusha wananchi kufuata sheria ikiwemo kutoa risiti zenye taarifa sahihi, kwa maana kutouza risiti, na pia kutumia risiti zenye taarifa sahihi, ina maana kutonunua risiti za EFD. Itolewe risiti halali pale inapofanyika mauzo na ichukuliwe risiti halali pale inapofanyika manunuzi ya bidhaa husika.